Naam, mtazamaji wa UKC TV, karibu sana. Miongoni mwa taarifa ambazo tumezipokea hivi punde ni kutoka mkoani Tanga ambapo inasadikika bondia Salimu Mtango siku ya zilizopita alifanya tukio la kupola watu watatu kutoka mkoani humo ambao walikuwa wakirudi kutoka kazini, na jeshi la polisi la mkoani Tanga limefanya taratibu la kumtafuta lakini imeshindikana, ambapo kisadikika bondia huyo amekimbilia jijini Dar es Salaam. Sasa wenye tukio ambalo limefanyiwa wameandika barua kwa kamisheni ya mchezo wa ngumi za kulipwa chini ya Palasa, ambapo anataka ajisalimishe na mali zao zirejeshwe. Na hivi barua ndivyo ambavyo inasema. Tukianza kwa muhtasari, inasema: yahusu shambulio lililofanywa Salimu Mtango, bondia wa ngumi Makokora, Tanga. Kwa wingi wa heshima husika na mada hapo juu, mimi Saidi Abdallah wa Makokora, Tanga, ninaomba kufungua kesi juu ya bondia wa ngumi Salimu Mtango wa Makokora, Tanga, baada ya kutuvamia na kutushambulia kwa silaha ya mapanga usiku wa Alhamisi saa 6 usiku tarehe 9 mwezi wa 6 2023, akiwa yeye na wenzake kutujeruhi na kutupora mali zetu za thamani tukiwa watu watatu wakati tunarudi kazini kutoka kiwanda cha Yogi Poly Park Industry kilichopo Pongwe, Tanga, Tanzania, cha PO Box 1216 mkoani Tanga. Kwa barua hii ninatabanaisha ushahidi wa vielelezo vya polisi kwa mshtakiwa wetu Salimu Mtango pamoja na ushahidi wa mwenyekiti wa mtaa wa Makokora Ayubu Ngare mwenye nambari ya simu 0656813894, ambapo Salimu Mtango alikiri kufanya tukio hilo. Tunatuma ombi letu litafikiriwa na kufanyiwa kazi kisheria za kamati ya nidhamu katika ofisi yao. Hiyo ni ilikuwa barua ya mshtakiwa ambavyo ameandika kuhusiana na bondia huyo, lakini pia kuna barua hapa ambayo ilimwendea kwa moja kwa moja cha Urembo Palasa na kamisheni yake ya mchezo wa kulipwa Tanzania TPBRC. Na barua hii kwa mukhtasari inaanza ya kuhusu shambulio. Kwa wingi wa heshima husika na mada hapo juu, mimi Saidi Abdallah wa Makokora Tanga nimeleta kesi kwako Mheshimiwa Chaurembo Palasa baada ya kukosa ushirikiano wa dhati kwa Mheshimiwa Karume Kenge kutokana na shambulio tulioshambuliwa na Salimu Mtango, bondia wa ngumi wa Makokoro Tanga, tarehe 9 mwezi wa 6 2023 usiku wa Alhamisi saa 6 kamili usiku, akiwa na wenzake waliotuvamiwa akiwa na silaha za mapanga na kutujeruhi tukiwa watatu wakati tukitoka kazini katika kiwanda cha Yogi Poly Park Industry Pongwe Tanga Kilapura, na kutupola simu Samsung 20 AC yenye thamani ya 350,000 pamoja na Tecno Pop 6 yenye thamani ya 200,000 pamoja na Itel yenye thamani ya 300,000, Safety boot yenye thamani ya 50,000, uniform yenye thamani ya 40,000 pamoja na funguo za nyumba. Hatimaye kutuibi na hatimaye kukimbia kesi baada ya kupokea barua ya wito wa polisi, kwani alitoa ahadi ya kulipa vitu vyote. Hivyo Mheshimiwa Chaurembo Palasa, ukiwa kama rais wa ngumi za Tanzania, tunaomba msaada wako kwa shambulio hili. Tunatumai shitaka letu litafanikiwa na kunyimwa na kufanyiwa kazi kisheria. Kwako mtiifu. Ikatiwa saini Saidi Abdallah kutoka kwake. Na hiyo ndio taarifa ambayo tumeipata hivi punde. Hivyo tuisubiri mamlaka ya ngumi za kulipwa Tanzania maamuzi gani atachukua juu ya bondia hii. Tukutakie siku njema.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.